News has traced the tuk tuk operator who appeared in a video clip in a scuffle with police officers in Nakuru. The operator, who has since gone into hiding for fear of his life, he says he was acting out of defense after one of the policemen smashed his side mirror and windshield. Here now is our reporter Caroline B with that KTN News exclusive.
When this video hit the internet, it became an instant trend, drawing traffic on social media. The video showed a fracas between two police officers and a tuk tuk driver whom we will call John. John drags one of the officers on the ground before the two groups hurl stones at each other. KTN News caught up with John, who requested anonymity. John had just approached Nakuru's Section 58 with three passengers on board when the incident happened. The two officers, he says, had stopped two other tuk-tuks and were collecting money when they signaled him to stop. He says he had just slowed down when one of the officers hit his side mirror.
Sasa mimi nakuja, huyo afande mweusi aliinua ile lungu yake juu, huyo ya askari wanapewa, akaangukia kioo yangu ikaanguka. Side mirror imeanguka, kioo yangu imeanguka.
The 10-minute scuffle, which left him with bruises on his arm and neck, arose when he sought to know why the officers did so. Witnesses at the scene say it has become a norm for police to stop motorists despite complying with traffic rules.
Askari mwenyewe amenikosea, mimi mwenyewe namuuliza, hakuna Kenya ananiambia, yeye Kenya anaweza niambia juu ni askari na tuite breakdown.
Dereva akaweka tuk tuk yake kando, akarudi nyuma waongee na askari. Wakati walirudi nyuma waongee na askari, askari alirudi tena kung'oa insurance. Dereva wa tuk tuk kumuuliza ni nini inaendelea, hapo ndio vita ilianza.
The father of one is still in hiding.
CID Flying Squad walikuja kunitafuta usiku kwenye area mimi naishi. Naishi tu area lakini hawakujua specific ni wapi. Sasa swali mimi nauliza, hii kitu inaenda mpaka kwa CID. Nimekosea nini ma CID wanakuja kunitafuta? Flying Squad wanakuja kunitafuta.
Fellow riders commend the man for teaching the officers a lesson.
Lakini polisi akae kama polisi, asimame pale atusimamishe, lakini si anajificha kwa kona, ukistukia amekuwa kama mwizi.
Hakuna kitu ingine. Akishachukua pesa anaenda huko nyuma ya mbele ya gari, anachukua license na anaweka kwa mfuko pesa. Sasa hiyo itamsaidia nini? Hii tukiona hivi tunaona mbaya.
Hata kama huyo jamaa wa tuk tuk alipiga askari, asiingize lawama kwa watu wa bodaboda, pikipiki, sababu sasa wachukulie hiyo hasira wanaingiza mpaka kwa watu wa pikipiki.
Nakuru Central OCPD Samuel Obara has asked operators to stop harassing police and instead work together.
Askari ni wadogo wenu, eh? Ni sharti waheshimu nyinyi, na nyinyi pia wakiheshimu nyinyi mnarudisha mkono, mnawaheshimu, sio?
The Director of Public Prosecution has since vowed to take action against John, who also wants the two police officers investigated. Caroline B, KTN News.